Kidogo tu ya akili, yani stress. Na ukikata mti unapona. Na bado ni kupigania indigenous trees, miti zile za kitambo, sababu zinakatwa sana, alafu yenye inareplaciwa ni miti si ya maana sana.
Si indigenous.
Yes, indigenous. Na saa ingine practice yao ya ku plant hiyo trees si sustainable, kwa sababu ukiplant miti kama 1 million, hiyo si sustainable. Heri kuchunga yenye tuko nayo, kwa sababu miti 1 million hakuna mtu atakuja, watu 1 million hawezi patikana kuangalia miti, na mtu mmoja hawezi, so most of them won't survive.
So kuna huyu dame ako pale next to the office of the governor na ameamua kuhug huu mti for the next 72 hours. Lastly nasikia alifanya 48 hours. That is around 2 days. So ameongeza another good day. You can only imagine 72 hours bila kutoka hapo. Okay, anaweza zunguka, like anaweza zunguka hiyo mti tu, but asiachilie hapo. Aya, nikisikia alisema sijui anataka kupitisha message, kuna miti sijui inakatangwa, then also inasaidia mambo na brain, sijui if you have stress, if you have something of the sort, vitu tu mingi tu, you know. And sasa who brought this challenge? Like who is the owner of this hii challenge? Na alitoa wapi? And then if it were you, unaweza like 42, 47, 72 hours, like hata ukisikia kususu, yeah? Hakuna kuachilia. Hata ikikuja ile ile ingine, like usikie kwenda haja kubwa, hakuna vile utatoka hapo. Anyway, all things are found by sacrifice. You know, great things, you must sacrifice them. But you can really imagine standing for 72 hours. It's not a little joke. It might be seems kakitu kadogo, but wacha masaa 4 ifike, masaa 5 ifike, masaa 6 ifike, 12 hours. Hey, unaanza kusikia hapana, mtu yangu, naweza achilia mimi. Hey, unasikia utaachilia hii kitu uende. Anyway, we wish her all the best and we hope for the next 72 hours atamaliza, but without food and water. Wow. That's a great achievement anyway. But wacha tuone. Na msilete siafu hapo. Hope hakuna siafu hapo. Maybe ali observe aka make sure hakuna siafu hapo. Juu kuna ingine inaweza kuuma mahali ingine hata kama ni sacrifice. So unajua inatamba tu hivyo, itaona kama we ni mti. But unaweza isugua na mguu ingine hivi. Woo! Guy, anyway, let's wish her the best, amalize hiyo challenge. Yeah, everything's are found with a sacrifice. And then watu muache kuingilia mtu. Wengine mnasema ni uzembe ya kuzungusha melon, sijui ni uzembe ya kuzungusha mandazi na kahawa. Let people do their things, because if you are given the same challenge, wewe na zile makondofia ulikula jana, hata 3 hours huwezi simama hapo. Juu hiyo makondofia haiwezi kupea amani. Let her do it. If it's possible, then she believe in herself. And if it have to come, any calls, any short, imagine bila simu, like bila kushika simu. Wewe unaweza kaa 72 hours bila kushika simu? Like, do you know kukaa bila simu? Na unajua watu wengi wamekuwa addicted. Hakuna kuingia TikTok, hakuna kuingia Facebook, you are just there watching. Hata labda simu hayuko nayo karibu, hauko karibu na watu wenu, hauko karibu na mtu wenu. Oh man, she need a clapping hands, she need a support like you. Saa hii nyang'anya mtu simu 2 hours. Sijui hebu niangalia nani amenipigia, you know, nani huyo ananipigia. She need that peace of mind and like boom, I don't want any disturbance, I need to be alone and to pass this message and this whatever. And the government should come and support such a people like yo. Kahiga, unafanya? Governor Kahiga, come make sure that huyu msichana akimaliza hapo amepata kakazi hata kwa health, kwa environment. I mean, sorry, kwa health, kwa environment. Eh? Amepata kakazi mahali, amepata kakitu. Like the government and the national government should, that's not normal thing.
That's not a normal thing. It's a sacrifice, you know. The government should do something for her. I believe every sacrifice, because mi najua hapo kusimama for 72 hours, not a joke. 3 good days without any movement, without going toilet. Eh? She need, wakati anamaliza hiyo challenge, the government should be there, wanamu appreciate, wanampea something, you know. And unfortunately inakuwa hivyo. If that is the way to go, then every people wanaweza enda kwa challenges zao. How do you think? Can you manage that 72 hours standing still? Bila kushika simu, bila kujua watu wenyu wako aje? Hata watu wenyu wanakuja hapo, mathe anakuangalia hivi anashangaa. Umeamua uzitafute hivi? Eh? Watoto wako, if maybe kama uko na familia, wanakuja kusema, "What's the, are you okay? Are you normal?" Like, you know? But I believe in my end, this is a very good sacrifice. It's a very good challenge anyway. Let's wish her the best. Tupatane hapo 72 hours ikiisha.